Wewe leo hii mtoto wako mfundisha hata mpaka chuo kikuu wapi, lakini leo hii dua ikisomwa hapa atakaa kule kule nyuma. Shekhe, endelea bwana, wewe endelea, tumekuruhusu. Na wakati wewe ndo kijana usogee hapa mbele uitikie dua, umuombe Mwenyezi Mungu, nakaa kule. Waangalia katika sehemu mbalimbali kule, katika madua, katika maharusi, katika majambo yote yanayofanyika ya kheri ya dini ya Kiislamu, watu wale vijana wanakaa kule nyuma, wamesimama hivi. Utaweza ukasema sio Waislamu wale, hawajafundishwa wale. Shekhe aombe dua, yeye ndo apokelee dua, na yeye ndo amalize dua. Baada ya riziki unaona wasogea hapa. Riziki ndio inafundisha adabu, wasogea mbele. Inakuwaje ndugu zangu Waislamu? Wazazi, pelekeni watoto wenu madaris. Ukimpeleka mtoto darasani ndio inafundisha tabia njema, ndio atamjua mtume amezungumziwaje. Sasa atakuwa anasikia mtume tu, mtume mtume, atamjuaje? Mtume anapatikana katika madaris, anafundishwa, kijana anajua. Kwa mimi ndugu zangu Waislamu, niwaambieni kama wazazi, tujitahidi sana kupeleka watoto madaris ili hata wajue kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa hivyo, watu watakuwa wanaongea, mashaka watakuwa wanazungumza, mambo yanakwenda huku, mambo yanakwenda huku. Yaani shaka anapozungumza yeye anawaza kitu kingine, hataki kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu hajalelewa katika ambayo ni nafasi ambayo iliyokuwa ya kheri. Mtoto ukimfundisha madaris anajua hekima za darasani na ambayo jambo la dini linakuwaje. Hawataki vijana tuliokuwa nao sasa. Mzazi usipokuwa ukija ukizeeka atakuja kusema mzee, wewe unazungumza nini wewe? Unazungumza nini? Huyu mzee naye sijui kachoka sijui ni nini. Lakini wewe hukumfundisha, hukumuonyesha njia sahihi. Lakini ungemwonyesha njia sahihi, basi angesikia tu fulani, ndio baba, unasemaje? Nimekuja baba. Anamtii mzazi. Sasa usipomfundisha katika sehemu hizo, wewe utakuwa unamuita tu, anasema mzee naye ananichosha huyu. Lazima tuambizane ukweli, ndio maisha tuliyokuwa nayo halisi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi niliosimama hapa kama mwenyekiti wa vijana Waislamu ni Shau Salim bin Hamisi Itara. Nazungumza kama kijana wa vijana, kama kijana mwenzenu, na waamrisheni katika kheri, na pia tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati huu uliokuwa nao. Bado kijana, itakuwa ni aula zaidi. Tumia ujana wako katika sehemu sahihi, itakuwa ni bora zaidi. Na wazazi nawakumbusha pia, tuwapelekeni watoto wetu madaris. Madaris ziko sehemu nyingi sana, zipo kwa shekhe wetu Al-Habibi Imam nao kuna madaris kule. Ukija hapa Majengo madaris zipo, ukienda Mwazi madaris zipo. Ni wazazi tu wanashindwa kupangilia watoto wao nao pia wasome, lakini madaris ziko nyingi. Mashehe haya kila siku wanawaambia, isije ukasema shekhe hakuzungumza, ukusema imamu hakuzungumza, usiseme kwamba mwalimu hakuzungumza. Kila mashehe wamefikisha ujumbe kwa watu wao, lakini watu wao au waumini wao wanashindwa kusikiliza watu, mnashindwa kusikiliza viongozi wenu. Lakini ipo siku mtakuja kukumbuka haya yanayosemwa, mtakuja kukumbuka. So wakati huu, ipo siku utakuja kukumbuka shekhe fulani alisema, alinikumbusha katika kheri, lakini ile kheri mimi nimeacha kuitekeleza. Ndugu zangu, tupo tayari kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri, na pia mimi nimkaribishe katibu wa vijana wa Kiislamu ili naye pia mumjue. Baadhi watu wanamfahamu, lakini wengi wao bado hawajamfahamu. Abdallah Kibwana, karibu nao pia.